Pongeze zaidi Plan International, wanaona changamoto, wanajikusanya, wanaleta mapinduzi. Wote ni shuhuda, tumeona haya matokeo kwamba kesho kutwa wanafunzi wetu wa kike watanawa, mambo mengine makubwa yatafanyika. Mimi nitoe wito kwa wadau wote walioko hapa. Kwa hiyo tunaomba wadau wote walete shughuli zinazoacha alama. Kama saizi Plan wameanza, tumeomba naamini wataongeza fungu kidogo. Wakija wadau wengine wawili watatu, tumemaliza matatizo yetu. Makampuni yanafanya biashara kubwa, serikali imelegeza kidogo masharti. Kama hapa wachimbaji wa migodi wamewezeshwa, biashara imekuwa ni nzuri. Kuna biashara, makampuni yanafanya biashara na mgodi wa GGM, mabilioni, matrilioni, kuja kuleta hata pipa moja kwa shule ya msingi. Kwa hiyo wengine ni watu wachoyo tu kwa asili, lakini tunahitaji watu ambao makampuni, wadau ambao wanamjua Mwenyezi Mungu, wanaleta fadhila. Kuwashukuru wananchi pia wa Geita, jamani, tumefanya biashara Geita ya mabilioni, basi tunakuja hapo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, tunataka tusaidie hata shule 10 kuleta mapipa, wanashindwa. Plan International wameweza. Kwa mimi wito wangu wadau wote tuweze pia, na waandishi wa habari mkiongea waambieni wadau wengine njooni ninyi, mbona maneno maneno matupu?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shirika la Plan International katika mkoa wa Geita limejiwekea malengo maalum ya kutoa matenki ya kuhifadhi maji shuleni ambayo ni kupunguza utoro shuleni kwa watoto wa kike wakati wa hedhi kwa kupata maji safi na salama ili kuimarisha usafi wanapokuwa shuleni. Tafiti zinaonyesha watoto wengi wa kike mkoani Geita wanashindwa kuhudhuria masomo yao pindi wanapokuwa kwenye hedhi na kusababisha utoro na kuacha shule kabisa kutokana na kukosekana kwa maji ya kujisafisha na vyumba maalum vya kujisitiri.
Nashukuru Plan International kwa kutuletea maji, itatusaidia, itatupunguzia changamoto za maji katika maeneo yetu ya shule, maliwato na pia katika mazingira yetu. Itatufanya utoro upungue na itatupatia tuweze kusoma kwa bidii. Kwa tunapata changamoto maana maji yanaweza asiwe yanatoka, kwa hiyo inatubidi tutafute maji sehemu mbali au mwanafunzi aje nayo kutoka nyumbani.